Amka amka Debora. Amen. Tunamshukuru sana Baba Askofu Msafiri Mbilu kwa jinsi ya salamu yake alivyotoa na mahubiri. Ni kweli sisi wanawake ndio jeshi kubwa na Mungu ametupa mzigo mkubwa kufanya. Tunashukuru sana viongozi wetu wanaume wakitambua hayo kwamba kuna kitu ambacho Mungu ametuwekea sisi kama wanawake kuweza kukifanya, na kweli tuko makini. Asante baba. Asante sana. Tuko makini, tutaweza kuendesha hata hayo mabasi ili tuweze kwenda salama, kwa sababu tumeushika uhai. Mungu atusaidie. Baba Askofu, ninashukuru sana kwa ajili ya kupata kibali hiki cha kusimama mbele kutoa salamu za serikali. Kwanza tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao kanisa na viongozi wetu wa dini wote wameendelea kutupatia zaidi kwa ajili ya maombi. Tunapoendelea kumwombea Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla, tunaona kupitia maombi tunaendelea kuwa na hali ya amani na utulivu. Lakini pia nikushukuru sana Baba Askofu, maana umesema kanisa leo imeweka kilele cha kupinga ukatili. Ninaomba sana Mungu atusaidie kanisa ili kweli kushikamana kwa pamoja kupinga ukatili. Hali inatisha, lakini kwa kweli kwa imani na maombi tukiamka na kuimba wimbo, Mungu yupo kwa ajili ya kutushindia. Salamu zaidi ninazitoa katika ile Luka 18 ule mstari wa kwanza ambao Bwana Yesu aliwaambia mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Na mnajua ile habari ilikuwa inahusu mwanamke, maana yeye amepewa ule uvumilivu bila kukata tamaa, na mwisho tunaona matokeo yaliyotokea. Lakini ule mstari wa 7 wa 8 kuna mahali Yesu anasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Hilo ni jambo la kujiuliza. Wakati mwingine imani inapotoweka ndio tunakutana na mambo hayo ya ukatili, na kwamba tunaweza kuyumbishwa na upepo ule wowote unaoyumbishwa ambao Baba Askofu amesema, jamani, hebu wanawake, hebu jaribu kujitafakari, jifikirini, kwa sababu tunayumbishwa na mambo ya manabii na miujiza. Roho Mtakatifu atusaidie tusimame katika imani, kumwamini Yesu Kristo, kuamini viongozi ambao Mungu ametupa ili tuweze kumtumikia kwa uaminifu.